Sasa tuingie katika mustakabali wa elimu ambapo serikali inahimizwa kuchukua jukumu la kuwafundisha walimu kuhusiana na mfumo wa mtaala mpya wa umilisi CBC. Mbunge wa Uriri, kaunti ya Migori, Ochilo Ayacko, amesisitiza serikali kuhakikisha kuwa wanafundisha walimu na pesa zilizotolewa serikalini. Mafundisho hayo yanapaswa kulenga walimu watatu kwa kila shule kwa kila kata.
Ni miaka 2 sasa tangu mfumo wa mtaala wa umilisi kupitishwa na serikali. Bado kuna malalamishi kutoka kwa wazazi wanaolalamikia gharama ya masomo kuongezeka na walimu kukosa uzoefu kwa mfumo huo. Tukio hili limeibua hisia changamano miongoni mwa Wakenya na viongozi. Serikali inahimizwa kuwafundisha walimu katika taasisi zilizo karibu ili kuwatayarisha ipasavyo badala ya kuwaacha wajitegemee. Hii ni kwa sababu walimu wengi wana mikopo na wengine hulipwa pesa kidogo, na pia janga la korona limerudisha nyuma maendeleo yao, hivyo kuweka mtaala umilisi kuwa vigumu kuutimiza. Seneta wa Migori Ochilo Ayacko amesema kuwa watu wengine wanataka kupata pesa kutoka kwa walimu wasiojiweza, jambo ambalo halitakubalika. Aliomba Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma ya Walimu kuwajibika na kuwafundisha walimu na fedha za serikali.
Train teachers. I don't think there is a problem with the government initiating a retraining program, especially with the advent of CBC, which is a new system of education. The problem that we are having is the government making it compulsory, and especially when they are not bearing the cost. Most of our teachers, one, they are underpaid, they have accumulated loans, they can't even take their children to school. So when you put it mandatory that they have to pay for their own training and their government employees is completely wrong, especially teachers who have been employed by government.
Mbunge wa Uriri Mark Nyamita amehimiza serikali kuhakikisha ya kuwa wanafundisha walimu na pesa zilizohifadhiwa serikalini. Naye mwenyekiti wa muungano wa wawili wa KUPPET Omboka Milemba anataka tume ya kuwaajiri walimu TSC kuweka pembeni mpango wa walimu kusitishwa kielimu hadi mfumo uwe thabiti.
Let us ensure that the cost of that capacity building is borne not by the people whose capacity we want to build, but by those who are responsible for enhancing capacity, and that is government.
So when that somebody is telling you to take the mere thing that you earn, you take 6,000 to go back to school to skill yourself. What kind of skill do they need from us if not what they are seeing here?
Nikiripotia KUTV, langu jina ni Frida Mapenzi.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake Frida.